Ukisikia la mgambo limelia, ujue kuna jambo. Mapema kabisa kipenga kimelia ndani ya jimbo la Same Mashariki katika hafla ya uzinduzi wa ligi ya Samia Cup iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela na kuzinduliwa rasmi na naibu katibu mkuu wa UVCCM Tanzania Bara Mheshimiwa Musa P. Mwakitinya ndani ya uwanja wa mpira wa miguu uliopo katika kata ya Mpinji, tarafa ya Mambavunta, wilayani Same, mkoani Kilimanjaro. Ni ukweli usiopingika, mbunge huyu Mheshimiwa Anne Kilango Malecela anastahili pongezi nyingi sana kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwakusanya vijana pamoja na kutaka kuimarisha afya ya kila mmoja kupitia michezo sambamba na kuibua vipaji mbalimbali kwa vijana hawa. Hakika yeye atabaki kuwa malkia wa Same Mashariki.
Leo hii tunafanya uzinduzi wa Samia Cup, lakini tumekuwa na ligi nyingine ambazo tumekuwa tukiziendeleza hapo nyuma, na hili tuendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu Anne Kilango Malecela kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutaka kuimarisha afya zetu, ya kutaka kutoa vipaji katika michezo. Na kama hauna iana, hebu chapa makofi kwa Anne Kilango Malecela. Chapa makofi kwa Anne Kilango Malecela. Huyu ni mama bora, mama makini, anayejua kazi yake kwa ajili ya watu wa Same Mashariki. Na mimi nimekuja leo, nimeona mengi yaliyofanywa. Hakika tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru yeye kwa kuwasemeni nyinyi watu wa Same Mashariki, lakini tu sio yeye, pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kumkumbusha na kupigania. Hebu wapigieni makofi wote.
Mimi naona umuhimu wa mashindano haya kwa sababu kwanza michezo ni ajira, kwa namna ya kwamba kuna watu ambao wataibuliwa vipaji vyao katika haya mashindano na baadaye wataweza kuchezea timu kubwa kama wasipokata tamaa. Kwa hiyo kwanza michezo ni ajira, lakini vile vile michezo ni afya. Tukifanya michezo vizuri tutaziimarisha afya zetu, na tukiziimarisha afya zetu tutaendelea kuchapa kazi na tutaendana na kauli mbiu ya Daktari Samia Suluhu Hassan inayosema kazi iendelee. Kazi haiwezi kuendelea kama afya zikiwa haziko vizuri, na tunaziimarisha afya katika michezo na katika haya mashindano. Sasa Anne Kilango Malecela ameonyesha mfano bora zaidi katika Dr. Samia Cup kwamba ameona ligi hii aipe jina la mama wa nchi, mama wa taifa na bingwa daktari muhimu na makini katika wakati huu. Hii yote ni kuyaeleza yale mazuri na kuendelea kumwambia rais asante. Sasa mbunge ameanzisha, yako wengine yamkini wameanzisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wabunge wote na kuwaomba kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mashindano kama haya yatakayokutanisha vijana pamoja. Vijana wakikaa pamoja wataweza kuzungumza changamoto zao. Vijana wakikaa pamoja wataweza kuzungumza ni kwa namna gani wamepiga hatua katika maeneo kadhaa. Niwaombe vijana wenzangu, ndugu zangu na marafiki vijana nchi nzima kuendelea kuingia katika michezo. Tukiendelea kuwa katika michezo, tutakuwa na afya zilizo bora, tutaweza kujiepusha na magonjwa mbalimbali, lakini vivyo tutakuwa tuna umoja, tuna mshikamano, tunaweza kuongea kwetu katika michezo na tukawa na sauti moja. Lakini vile vile tukikutana katika michezo, basi tuzungumze mambo ya tija kama mambo ambayo yamefanyikwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nimshukuru na kumpongeza mbunge wa jimbo la Same Mashariki kwa namna ambavyo anatekeleza majukumu yake ya kibunge. Mama Anne Kilango Malecela anafanya kazi mheshimiwa, na sisi wote ni mashahidi tunaona. Lakini kwa engo yangu nimshukuru kwa kuanzisha mashindano haya, kwa sababu mashindano haya mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana nayaona kwenye tija kwa mambo mengi, lakini anatuunganisha sisi kama vijana kupitia mashindano haya.
Hii ligi sio ya kwanza, zimeanzishwa ligi nyingine hapo nyuma. Huu ni mwendelezo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mama Kilango anafanya kazi nzuri. Ligi hizi zinatuunganisha sisi kama vijana, na tuna wakati ule ambao tunawaza mambo mabaya tunatumia hapa kuangalia kandanda na soka. Muda unaisha, jioni tunarudi nyumbani kupumzika. Kwa hiyo inatukwepesha na kutuepusha na mambo mabaya. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini nimshukuru sana na kumpongeza mkuu wa wilaya Same, anafanya kazi nzuri. Mheshimiwa DC anasimamia wilaya vizuri, na sisi kama umoja wa vijana hilo tunaliona. Kero na changamoto za vijana wa bodaboda kwa sasa zimepungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanaongea nao, wanashughulika na changamoto zao, na sisi kama umoja wa vijana tunafikishia na anazitatua kwa wakati. Mheshimiwa DC nakushukuru, na Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie mbele ya umati huu, mama wangu kusaidia sana. Hizi changamoto ambazo zinahitaji utatuzi wa kiserikali ya kusaidia mara kwa mara.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia Cup oye! Samia Cup safi! Michezo ni afya. Michezo ni mshikamano. Michezo ni umoja. Lakini mkumbuke nyinyi vijana wangu, michezo ni sera ya serikali, na hili ni agizo la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba lazima tudumishe michezo, vijana wetu wawe imara, badala ya kujihusisha na masuala ya mirungi, badala ya kujihusisha na masuala ya ushoga, badala ya kujihusisha na masuala ya usagaji. Vijana wafanye kazi, vijana wacheze michezo, vijana wetu wahakikishe wanakuwa na mshikamano mkubwa katika kuhakikisha wanacheza, wanatumia muda mwingi kwenye michezo badala ya kujihusisha kwenye vitendo vya uhalifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa wazo zuri. Mimi watoto wangu niwaombe, chezeni sana, mjue kwamba pia michezo ni ajira. Mcheze mkilenga kwamba mtakuja kuchezea timu ya wananchi, mcheze lakini mkijua kwamba siku moja mtakuja kuchezea timu ya Simba na timu nyingine, lakini lengo kubwa kuhakikisha vijana mnapata ajira.
Iliuamini michezo huhimiza umoja na mshikamano, pia michezo ni ajira. Hebu tazama wananchi hawa na viongozi hawa pamoja na vijana kwa umoja wao, huku kila mmoja akiendelea kuonyesha furaha alionayo ndani ya viwanja vya Mpinji. Yote haya ni kutokana na umoja, upendo sambamba na mshikamano uliopo baina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali sambamba na wananchi kwa ujumla. Hakika hii ni neema kubwa. Kutokana na michuano ya mashindano haya, mfadhili wa ligi hii ya Samia Cup, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, ameahidi kuwa timu ambayo itaibuka kidedea ataipatia zawadi kadha wa kadha, kuanzia mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu.
Mfadhili wa mashindano haya ya Samia Cup 2023-2024, Mheshimiwa Mbunge Anne Kilango Malecela na madiwani wote wa jimbo la Same Mashariki ameahidi kutoa zawadi zilizoboreshwa zaidi kwa washindi wote kutoka katika tarafa, mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu. Pia kila timu itakayoshiriki itapatiwa jezi dazeni moja na mpira mmoja mpya. Hivyo hivyo kwa mwaka huu patatolewa zawadi kwa mfungaji bora wa mashindano na timu itakayoonyesha nidhamu ya hali ya juu katika mashindano. Uendeshaji wa mashindano. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya Samia Cup 2023-2024 yataendeshwa kwa mfumo wa mtoano ambapo jumla ya timu 32 zilizopangwa katika makundi matano katika tarafa ya Mamba Vunda. Kila kundi litatakiwa kutoa mshindi mmoja, ambapo jumla ya timu tano zitachuana mpaka hatua ya fainali tutakapopata mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu kitarafa. Ndugu mgeni rasmi, utaratibu huu utatumika kwa tarafa zote tatu jimbo la Same Mashariki, ambapo hadi kukamilika zitapatikana jumla ya timu 91 washindi ambao watashindana ili kupata bingwa wa jimbo. Madhumuni ya mashindano.
Mdhamini wa mashindano haya Mheshimiwa Anne Kilango Malecela pamoja na madiwani wake wote wa jimbo la Same Mashariki na Tanzania kwa ujumla wameamua kufadhili mashindano haya kwa malengo yafuatayo. Moja, kumtangaza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo serikali yake ya awamu ya sita inatekeleza kwa Watanzania hususan wananchi wa jimbo la Same Mashariki, sekta ya elimu, afya, maji na barabara. Mbili, kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025 kuhusu masuala ya michezo. Tatu, kujenga na kuimarisha afya za vijana ambao ni nguvu kazi inayotegemewa na taifa katika shughuli mbalimbali za uzalishaji kama kilimo. Kuibua vipaji vya vijana katika michezo, katika mchezo huu wa mpira wa miguu, hivyo kutengeneza mazingira ya kutengeneza ajira katika michezo. Tano, kuunganisha wananchi hususan vijana na kuepusha na vitendo visivyokubalika katika jamii kama vile ulevi, matumizi madawa ya kulevya na tabia nyinginezo zisizo za kiungwana.
Katika uzinduzi wa ligi hii iliyofanyika ndani ya viwanja vya Mpinji, zilishiriki timu mbili, ambapo timu moja ni timu kutoka katika kata ya Kirangare na timu nyingine ni timu ya mpira wa miguu kutoka katika kata ya Mpinji. Wahenga walishawahi kusema asiyekubali kushindwa si mshindani. Hakika matokeo yaliamua. Timu ya Kirangare iliibuka kidedea kwa magoli 3 huku wapinzani wao wakijipatia magoli 2. Kutokana na matokeo hayo, ilimbidi kila mtu avune kile alichokipanda.
Nipende kuongea mawili matatu kuhusiana na hii game ya leo kwa sababu imekuwa ni kama dabi. Siku nyingi tukija hapa Mpinji, uwanja wa Mpinji, kiukweli tunapata matokeo kwa shida sana. Lakini leo kupata matokeo katika mechi ya ufunguzi, katika hii mechi ya kufungua ligi, nimepata faraja sana kupata matokeo mbele ya timu ngumu kama hii timu ya Mpinji, kwa sababu Mpinji kiukweli wanakuwa na muunganiko wa timu nyingi hapa mjini. Lakini leo vijana wangu wameonyesha kiwango kizuri, nimefurahia, sina la kuwajibu kiukweli. Faraja aliyoipata na matokeo aliyopata kiukweli leo moyo wangu utakuwa uko vizuri.
Kiukweli katika mashindano haya mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tulifanikiwa kutumia nafasi za wazi na tukafanya finish. Kiukweli tumeshinda kwa magoli 3-2, lakini sio jambo rahisi kwetu. Na kwa upande wa mbunge wetu Mama Anna Kilango, tunashukuru sana kwa kutuletea mashindano haya, kwa sababu ni miaka mingi na wengi huku vijijini hatukuweza kupata mashindano haya, lakini kwa sasa hivi tuna enjoy kama wenzetu huko mjini. Maana kipindi cha kwanza kule ilionekana kwamba hata kufika huku vijijini ilikuwa ni ngumu sana, lakini tunashukuru kwa hili na tuwaombe sana kwamba vipo vipaji vingi huku vijijini, watupate huku ili na sisi tuweze kutoa kile ambacho tunacho.
Sisi kama timu ya Mpinji hatukufurahia matokeo kwa sababu ilikuwa sio mipango yetu. Mipango yetu ilikuwa tunashinda kila game. Japo vijana wangu walijitahidi, game plan kidogo ndio ilifeli, lakini tulirekebisha. Kuhusu wapinzani sio wazuri sana, ila tuseme ilikuwa siku yao, kwa sababu ni ufunguzi, wanaenda kula 20. Tunamshukuru Mungu kwa hayo yote, tutajipanga, Samia Cup iendelee.
Tunamshukuru Mungu kutokana na mechi kupata matokeo mabaya, lakini tunamshukuru sana na nawashauri wachezaji wenzangu kutokana na mechi nyingine tunaendelea kuzidi kujipanga, maanake mashindano bado yanazidi kuendelea. Tunamshukuru sana Mama Anna kwa mashindano aliyotuandalia, maanake hatuwezi kusema kwamba tumepoteza mechi hii na tuna mechi nyingine zaidi ya hizi. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wenzangu tujiandae zaidi, kuna mashindano zaidi ya haya Mama Anna ametuwekea na tunamshukuru sana.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Mpinji iliyoko ndani ya tarafa ya Mambavunta, jimbo la Same Mashariki, wilayani Same, mkoani Kilimanjaro, ambapo ndipo uzinduzi huo ulifanyika. Mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.